Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Ommy Dimpoz Pose kwa Pose na Diamond Platnumz Simba kutoka mbuga ya Tandale bana. Moja ya issue ambayo nimeamua kukusogezea wewe mwanafamilia wa Wasafi Online ni kuhusiana na situation za watu wawili hawa ambaye ni Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz. Wamepita katika situation moja ambao wazazi wa kiume ambaye ni baba mzazi wa Diamond Platnumz alikuja kumtafuta huku akiwa ameshakuwa mkubwa, amekuwa maarufu, na mzazi wa Ommy Dimpoz vile vile naye amekuja kumtafuta akiwa maarufu. Lakini wasanii mbalimbali wamekuja na kumkingia kifua Ommy Dimpoz Pose kwa Pose kuhusiana na sakata lake la yeye na mzazi wake. Lakini baadhi ya mashabiki wachukizwa na wasanii, baadhi ya mashabiki wachukizwa na wasanii waliojitokeza kumkingia kifua Ommy Dimpoz kuwa alichokifanya cha kumkataa baba yake ni sahihi na hakuna aliyewahi kumsapoti kuhusu sakata la Diamond na mzee Abdul bana. Hakuna mtu ambaye alikuja kumsapoti. Lakini komenti nyingi za mashabiki ambao ukipitia kwenye peji mbalimbali ambazo zimeposti kuhusu sakata hili la Ommy Dimpoz utaona mashabiki ambavyo wanalalamika. Kama huyu hapa alilalamika ya kwamba kinachoniuma mimi, kwa nini mna balance matukio nyie wasanii? Kwa nini kipindi cha mzee Abduli anajitokeza hakukuwa na wasanii? Hakukuwa na msanii yoyote kumpigania Diamond kama leo hii mnavotoka kumkingia kifua Ommy Dimpoz Pose kwa Pose. Wakati tukio la Ommy Dimpoz na Diamond ni moja. Kweli nimeamini Diamond ana maadui wengi sana. Huyu alisema kweli ameamini Diamond Platnumz ana maadui wengi sana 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 sana. Naona wasanii mbalimbali wamejitokeza kumkingia kifua Diamond. Kama Mwana FA alisema kwamba mkitelekeza watoto mwachane nao moja kwa moja, basi msirudi wakitoboa. Mkitelekeza watoto mwachane nao moja kwa moja. Wakiwemo kina Baba Levo wameshauri mambo mengi. Unaona bana, Shamsa Ford naye alishauri, sijui Irene Uwoya, Hamisa Mobetto, Aunty Ezekieli, wote hao wameshauri kuhusu wamemkingia kifua Ommy Dimpoz Pose kwa Pose. Lakini wadau mbalimbali bana wamekuja wakaweka komenti zao, na sisi tukaona isiwe kesi. Hebu acha tuchambue baadhi ya komenti zinasema nini kuhusiana na sakata hili. Na mashabiki walianza kuweka komenti zao na kusema kwamba ukitaka kujua WCB wanachukiwa na angalia tukio la Zuchu, mastaa walivyonyamaza kama hawajui kinachoendelea nini, kinaendelea nini isipokuwa Nay wa Mitego. Ukitaka kujua bana WCB wanachukiwa, angalia tukio la Zuchu na Ostaz Juma bana, huyo alikuja akasema hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba wengi tumejiuliza, wengi wamejiuliza kwa nini. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tunajua ni wivu umewajaa kwa mafanikio ya Diamond. Tunajua ni wivu umewajaa kwa mafanikio ya Diamond. Akaweka emoji za kucheka. Aliyepewa akapewa tu. Aliyepewa akapewa tu. Hata mjiue kwa chuki, hata mjiue kwa chuki, tayari jamaa anatembea na baraka za Mungu. Eh? Huyu alisema aliyepewa kapewa tu. Aliyopewa kapewa tu. Yani tunajua mna wivu wa mafanikio sijui nini na nini kama nilivyokusomea hapo eh. Huyu Swahili alisema kwamba tunajua ni wivu mmewajaa kwa mafanikio ya Diamond Platnumz. Akaweka emoji za kucheka. Aliyepewa kapewa tu. Hata mjiue kwa chuki, tayari jamaa anatembea na baraka za Mungu. He. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mashallah sisi mmenena mazima jifunzeni kusamehe. Mashallah sisi mmenena mazima jifunzeni kusamehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba penye riziki hapakosi fitna, akaweka emoji za kucheka. Penye riziki hapakosi fitna, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka, eti balance, akaweka emoji za kucheka. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema ya kwamba mimi nilichogundua wasanii wa Tanzania wote wanafiki. Yeye alichogundua wasanii wa Tanzania wote ni wanafiki. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba huyu mtoto mzuri alisema ya kwamba sasa Diamond na Ommy Dimpoz nini tofauti? Diamond amebahatika hata kuishi naye wakati wakaja kuachana. Diamond alibahatika hata kuishi naye wakaja kuachana. Ukubwani ni tofauti sana na hilo eh? Diamond Platnumz wana walibahatika hata kuja Kuishi yani kidogo bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wamama wameungana, wamama wameungana bana, eti wamama wameungana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Diamond alisaidiwa na mzee Abduli hata kama ni kidogo, na picha zipo yeye na baba yake akiwa na miaka kama 7 hivi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kweli kabisa, yani huyu kaka wa watu ana maadui kama aliiba cha mtu, ila kwenye maadui ndipo kunako mafanikio. Lazima upigwe ili upate nguvu ya kupambana zaidi. Lazima upigwe ili upate nguvu ya kupambana zaidi. Watu waliweka komenti zao nyingi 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 sana, na sisi tumepitia baadhi tu ya komenti. Na wewe nakusihi weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Weka komenti yako ili tuweze kushare mawazo. Asante.